Sema asante Bwana.
This is the day.
Hii ndiyo siku.
Somebody say, this is
Na mtu aseme hii ndiyo siku.
the day.
Hii ndiyo siku.
Na kwa hakika hii ni siku.
And for sure this is the day.
You don't say it well, but I am saying it well, me myself.
Haujasema vizuri, lakini mimi mwenyewe nimesema vizuri.
Because I know why.
Kwa sababu najua sababu.
Amen.
Amen.
I rejoice to be here today.
Nimefurahi kuwa mahali hapa siku ya leo.
And I know is when I see you all
Na zaidi ni vile nimeona ninyi nyote kwa Bwana.
in the Lord. Good to see one another in the Lord.
Ni vyema kuonana kwa Bwana.
So I greet you in the name of the Lord.
Basi nawasalimu kwa jina la Bwana.
Let me summarize the testimony of our brother Bernard.
Acha nimalizie ama nitamatishe na kujumuisha ushuhuda wa ndugu Bernard,
How God kept us by the word of truth.
jinsi vile Mungu alitulinda kwa neno la ukweli.
Even while we were still far off.
Hata angali tulipokuwa mbali sana,
We didn't have anything, brother.
hatukuwa na chochote enyi ndugu,
But we only have the Lord.
tulikuwa na Bwana pekee.
Okot en ming'inotenyon, brother, hata kwa ile ujana wetu, we had the Lord.
Hata kwa ujana wetu ndugu, tulikuwa na Bwana
And God was with us.
na Mungu alikuwa ndani yetu.
So I want to summarize that testimony simply
Acha nimalizie, ni adidie ama nifupishe huo hadithi,
so that because we came with those brethren, and I wish that they could also have chance to greet you.
kwa sababu wadogo labda watawasalimia, watapata nafasi ya kuwasalimia,
And I don't want anybody to miss anything.
na sitaki mtu akose chochote.
We want everything to satisfy us.
Tunataka kila kitu itutosheleze.
We came for that reason.
Tulikuja kwa kusudi hilo.
So thank you for you are welcomed. I thank you because you obey the welcome.
Kama ulikaribisha, basi nakushukuru kwa sababu ya kutii.
I thank God for this brother. He sang a song, he made me to stand up. I was about to shout.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyo ndugu alisifu wimbo ambao ilinifanya nisimame
And then it flashed me back to when we were young.
na ikanirejesha basi wakati walipokuwa wadogo.
The song was saying, let the Lord have his way.
Wimbo ilikuwa inasema ruhusu Bwana apate njia yake ama apate mwenendo wake, na hiyo ni kweli.
It is the truth. I'm blessed, brother, because I have.
Nimebarikiwa ndugu kwa sababu ya hiyo wimbo.
Because
Ni vyema kumwelezea mtu asante angaye anasikia. Saa zingine ndugu anakutendea jambo na hata unakosa kumshukuru.
so, thank you, brother Bernard.
Asante ndugu Bernard.
There is a song I want to sing.
Kuna wimbo na hizi kusifu.
Summarize the testimony. Because it is flowing.
Nimalize
There are so many, many, many of them.
kufupisha basi ushuhuda kwa sababu ni mingi.
The song says, and that's why I didn't want you to let you to sit.
Wimbo inasema, kwa sababu sikutaka niwaruhusu mketi.
The song says, he has done so much that I cannot tell it.
Wimbo inasema
I cannot, I cannot, I cannot, I cannot.
tell it
He has done so much to me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Oh yes, he has done so much to me. The time is not enough to tell it all. Oh yes, I cannot tell it all. He has done so much for me.
Ipate kutosha.
It is so sweet indeed. Eh?
Ni tamu zaidi.
My brother, my coming here is not in vain.
Ndugu yangu, Kuja kwangu hapa si bure.
The labor that God has done to us,
Kazi ambayo Mungu ametutendea
brethren, is not in vain. It is not in vain.
si bure.
When I was arriving here,
Nilipofika mahali hapa,
there was who was leading us in the beginning.
kulikuwa na wale ambao walikuwa wanatuongoza mwanzoni, na akasema, akanena kusema,
And he spoke and he said, God has chosen us the best.
Mungu ametuchagua, wametuchagua tulio bora,
I really agree with that.
na niliamini, nilikubaliana nalo.
If we were not the best,
Kama ungekuwa ulio bora,
you could not be with us.
haungekuwa pamoja nasi.
There were so many that we were together on the way.
Kulikuwa na wengi ambao tulikuwa pamoja njiani.
Some of them you have heard, they are not even with this world.
Wengine wao umesikia hata wako kwa dunia hii.
God saw us afar off
Mungu alituona tukiwa mbali kwa sababu,
for a reason. And for that reason,
na kwa kusudi hilo basi naenda kuomba, na tuombe.
I'm going to pray. Let us pray. My dearly Father in heaven, in the name of Jesus.
Baba wangu kule mbinguni, kwa jina la Yesu,
God who foreknew us before the foundation of the world,
Mungu aliyekuwa tangia kuumbwa kwa ulimwengu,
who knew us,
ambaye alitujua
that in this end time
kwamba kwa nyakati hizi za mwisho, ewe Bwana,
we show for the glory of God when it is mortal bodies that we have in this time.
tuoneshe utukufu wa Bwana hata kwa miili tulizo nazo kwa wakati huu.
You knew, Lord, that you will have a people that will stand and withstand the powers of darkness.
Ulikuwa unajua Bwana, kutakuwa na watu ambao watasimama na kupinga uwezo wa giza,
People that will stand with the words of the prophets.
watu ambao watasimama pamoja na maneno ya manabii,
People that cannot be swayed to and fro.
watu ambao watasukumwa hapa na pale.
Oh, God Almighty.
Ewe Mungu mkubwa,
Receive glory and honor in this Sabbath day, Lord.
pokea utukufu na heshima kwa hii siku ya Sabato,
For because you know every one of us, Lord.
kwa sababu unamjua kila mmoja wetu Bwana,
Even the children that we have in this time.
hata watoto tulio nao wakati huu.
Some time back we didn't have children, but now we have, Lord.
Wakati mwingine hatuko na watoto, lakini sasa hivi tuko nao Bwana.
And I ask you, O God, by the move of the Holy Ghost,
Na kuuliza kwa kipawa cha Roho Mtakatifu
that it moves us all the way to this time, Lord.
ambayo umetuleta kwa huu muda wote hadi mahali hapa,
That you empower our children, even that Holy Ghost, Lord.
ya kwamba waweke watoto hawa hiyo roho, kipawa cha Roho Mtakatifu, ili iwaongoze kwa njia nyofu,
So that they can lead them to the right way. And they'll stand, oh God, in this time,
na watasimama kwa wakati huu Bwana,
where evil is all over.
ambapo uovu iko kila mahali.
I pray, Lord, for our children.
Naomba Baba, kwa sababu ya watoto wetu,
Let them to hearken every word, Lord, that we exhort them.
wacha nao wapate wasikie kila neno ambalo nasema, ambalo tunawafunza Bwana, wajue njia zako
That we teach them, Lord, to know your ways and to walk in it, therefore, Lord.
na waenende kwa hilo. Basi Mungu Baba yangu, Baba yangu,
My Father, my Father, thank you, O Lord, for every one of us here.
asante Bwana kwa kila mmoja wetu.
Thank you for the ministers of the gospel,
Asante kwa huduma wa Injili,
the prophets of the Lord.
manabii wa Bwana.
Thank you for the apostles of the Lord.
Asante kwa mitume wa Bwana.
Thank you for the preachers, the shepherds of the Lord.
Asante kwa uhubiri wachungaji wa Bwana.
Thank you for the teachers of the Lord.
Asante kwa walimu wa Bwana.
Thank you for the ministry of the Lord.
Asante kwa huduma wote Bwana.
Thank you for the work of the ministry, my Father,
Asante kwa kazi ya huduma, e Bwana.
my Lord.
Baba yangu,
As they are preparing to go to preach the gospel at Burundi, my Lord,
wanapojiandaa waende wahubiri Injili kule Burundi, babangu,
fill them with the Holy Ghost.
wajaze kwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Take over all of them, Lord.
Chukua ushukani juu ya wao, e Bwana,
Everywhere in them, Lord.
Kila mahali kwenye wananenda, o Bwana,
Everything that will hold in their hands.
kila chochote ambacho wanashika mikononi mwao,
I pray, Lord,
naomba Baba,
in the name of Jesus,
kwa jina la Bwana,
move greatly in them, my Father.
enenda kwa ukuu kwa uwezo wako
Do a mighty work.
na utende kazi kuu za miujiza.
Use them, Lord.
Watumie wao Bwana,
Do not spare them, Lord.
usiwasase wao Bwana.
You have sent the Lord to preach the gospel and to save as many as you will, oh God.
Umewatuma wao na waokoe nasi kadri ya uwezo wao Bwana.
Cause deliverance to come to the place, oh my Father.
Waruhusu waende pale Bwana,
Let deliverance come to many, O King of Glory.
acha na ukombozi ufikie wengi Bwana,
As you have said in your word, and blessed are the feet that carry the glad tidings of peace.
jinsi vile umesema kwa neno lako, ni wamebarikiwa miguu ya wale wabebao injili zako.
My Father, my Lord,
Babangu, Mungu wangu,
bless them greatly by the preaching of the gospel.
wabariki wao kwa kuhubiri injili.
There is no other way that those people can be saved except by the one sent of God.
Hakuna njia nyingine ambayo hawa watu wanaweza kuokolewa ila tu kwa wale ambao wametumwa Bwana.
Oh God,
Asante Bwana,
let it please you, Lord, to use them.
na ikupendeze Bwana,
Use them in a mighty way.
na uwatumie kwa njia ya ukuu,
Let them come with something in their hands, Lord.
na warejee na kitu kwa mikono
With a great testimony in their hearts and joy. Oh God.
na ushuhuda mingi kwa moyo wao na furaha.
I thank you, Lord, for this.
Na kushukuru Bwana kwa sababu yao.
Thank you, thank you, Lord.
Asante Bwana.
And all of us say thank you, Jesus.
Na sisi wote tuseme asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Somebody say thank you, Lord.
Mtu asema asante Bwana.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
We may be seated.
Mnaweza keti basi.
I'm not going to take long time.
Sitachukua muda mrefu.
We traveled on Thursday,
Tulisafiri kuja hapa siku ya Alhamisi,
and God has a purpose for us to come early.
na Mungu alikuwa na sababu kwetu kuja mapema.
We got a soul to be baptized yesterday.
Tulipata nafsi ambayo tulimpatiza jana
But
mtoni kule mto Athi,
and there were some people hanging, waiting for the gospel. They were around.
na kulikuwa na watu ambao walikuwa wamesimama tu pale pembeni wakisubiri Injili.
And when we were baptizing one soul,
Na vile tulipokuwa tukimpatiza yapatayo nafsi moja,
Paul, there was another one seated watching and listening to what the word came, how the word came.
kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anakaa pale ng'ambo ya mto akilisikiliza jinsi vile neno lilikuja,
And he heard the word.
na alisikia neno
And he broke his heart.
na kaja neno likamchoma moyo wake,
And later on,
na baadaye
he came.
akaja akavuka mto kuja mahali tulikokuwa,
And there were also two around.
na kulikuwa na wengine wawili walikuwa karibu.
And when the conversation of the word of God, how it came when we were baptizing that soul,
Na jinsi vile neno la Mungu ilikuja ama ilizungumza wakati tulipokuwa tukimpatia nafsi,
they felt it sweet to them.
walisikia tamu kwao
And they beg us, they beseech us
na wakatusihi
that they want to hear more.
wangetaka kusikia zaidi.
And the move of the Holy Ghost was so great.
Na mwenendo wa Roho Mtakatifu ilikuwa kuu,
And we give them the word.
Na tukawapa neno
We show them the way they have to receive the word.
na tukawaonesha wao njia ya kupokea neno.
Because you cannot say, "I have received Jesus as my personal savior."
Au kwa sababu hautasema nimempokea Yesu kuwa mwokozi wako wa kipekee na kupokea, au unafaa kupokea kwa njia ya haki.
Yet, you didn't receive in the right way. So they listened keenly.
Na wakasikia kwa makini
And they loved the truth.
na wakapenda ukweli
And they wanted to come to church thinking that we were around.
na wakataka basi kuja kanisa wakifikiria ya kwamba tulikuwa karibu.
They told us, "Where is the church?"
Wakatuambia kanisa hii wapi mahali pale.
And then ikanibidi sasa niite wandugu kwa sababu nilikuwa nimewacha peke yangu na hawa.
He had to call upon brethren because he was left alone preaching to them.
And I called them. They rushed.
Wakatuita na tukaja.
Then when they arrived,
Tulipofika pale
they testify great things. Sister Grace is eyewitness, is with us here.
tukashuhudia mambo mengi kwa sababu dada Grace ako hapa, wakashuhudia mambo mengi kwa sababu ndugu dada Grace ako hapa anaweza shuhudia.
Wakashuhudia. After I've shown them the people that they should show them the right direction.
Nilipowaeleza watu mahususi ambao wanaweza waelekeza kwa njia ya kweli,
It is not everybody that you ought to follow.
si kila mtu unafaa kumfuata.
You must know whom you follow.
Unafaa kujua unamfuata nani.
Nyolu inai ine chito neisibi.
Unamfaa kutambua mtu mwenye unamfuata,
Anan imutin ole miten omset.
ama anakupeleka kwa majaribio.
Chekikakibwan tugul en let yuno,
Wale ambao tumetoka pamoja kule nyuma,
komi chekimuti biik ele mi omset.
kuna wenye walikuwa wanawapeleka watu kwa majaribuni.
Lakini kikingen kikisibi kele momutech ele mi omset.
Tulikuwa tunawatambua watu ambao tulikuwa tunawafuata kwamba watupeleke majaribuni.
And from that time,
Na tokea wakati huo tunasimama hadi siku ya leo.
we are standing up to this. I want to tell you today, I want to approach you.
Nataka niwahimize ninyi siku ya leo.
Somebody. Chunguza watu ambao unafuata. Mark them that you follow.
Mark them that you are following,
Siko mechut omset.
ili usiingie kwa majaribu.
There is a reason why Jesus told his disciples to pray.
Kuna sababu ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake waombe.
If they could not pray,
Kama wangekosa kuomba,
they could not withstand.
hawangepinga ama hawangesimama.
Hawangeweza kusimama.
Hawangeweza kusimama
Because the time was waiting for them to spread the gospel to all nations.
kwa sababu muda ilikuwa na wasubiri waeneze injili kwa mataifa yote.
So Jesus had to take time to teach them to pray.
Hivyo Yesu ikabidi achukue muda wake kuwafunza wao jinsi ya kuomba,
Even the way they should pray.
hata jinsi ya kuomba.
And they told them, "Pray like this."
Na akawafunza ya kwamba ombeni namna hii.
They were still young.
Walikuwa wachanga,
They had not known how to pray.
hawako wametambua jinsi ya kuomba.
Some of us, up to this day, they don't know how to pray.
Hata baadhi yetu hadi siku ya leo hatujui jinsi vile ya kuomba.
So they need to be taught.
Kwa hiyo basi wanafaa kufunzwa.
That is why in the ministry there are teachers,
Ndiposa kwa huduma kuna walimu,
there are evangelists,
kuna wainjilisti,
there are prophets, there are apostles for the perfection of the Church of Jesus Christ.
kuna manabii, kuna mitume kwa kufanya kazi ya huduma ikue kamilifu.
Praise the Lord Jesus.
Sifu Bwana Yesu.
So Jesus taught them,
Yesu akawaambia,
and they told them, "Pray like this.
akawafunza, ombeni namna hii:
Our Father who art in heaven,
Baba wetu aliye juu mbinguni,
hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Thy kingdom come. Thine will be done on earth as it is in heaven."
tenda mapenzi yako ulimwenguni jinsi vile unavyotenda kule mbinguni.
In that way, in that way.
Kwa hiyo njia yote.
And then finally he told them,
Mwisho wake wakawaambia basi,
"Lead us not into temptation."
utuongoze, usitutie katika majaribu.
That is where I am targeting.
Hapo ndipo nalenga.
If you don't get to know the right person who can lead you to the right way, you will be led into temptation.
Kama utampata ama utamjua mtu mwenye atakuongoza kwa njia iliyo sahihi, utaongozwa kwa njia isiyo sahihi.
Why am I saying so?
Ni kwa nini nikasema hivyo?
Since the time Brother Bernard was beginning in the middle,
Tangia ndugu Bernard alipokuwa akianzia hapo katikati,
but I flash and see how the word of God came unto us
nikarudi nyuma zaidi nikaona jinsi vile neno la Mungu lilitukujia
by the prophets.
kupitia nabii
And he kept us.
na ikatutunza
And we follow that path.
na tukapita hizo njia,
And God gave us men of God,
na Mungu akatupa watu wake
whom we are following, and we are following to the eternity.
ambao tunawafuata na tunawafuata hadi milele yote, hatutarudi nyuma.
Brother Benjamin told us,
Ndugu Benjamin alituambia hii ndiyo Injili.
this is the gospel. Even if I go and leave this gospel, don't leave this gospel.
Hata nikienda niache nne na hii Injili, msiache hii Injili.
Ibakakta logoiwek sisobeni.
Utaacha hii Injili ndio ishi kwa nini? Ama upate kuishi kwa
Kimeto logoiwek ak keyai tuguk alak chebo lakwandit sikolya.
utaachana na hii Injili utende mambo mengine ya utoto ndio upate nini?
Sisich ne? Sikokelun ne?
Utapata faida gani?
Silyan?
Utafanya nini?
Sikolya?
Ndio ifanyike nini?
Tupchosiechu, we have got people whom we follow, whom they kept the word.
Wandugu,
Family, family.
tuko na watu ambao walishika Injili na wakafuatana na wakashikilia kwa nguvu.
We are not ashamed of them.
Hatuwaibikii wao.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus, somebody.
Sifu Bwana, mtu asifu Bwana.
Ndakikiku ashamed namwochi bichon mengech ko kito yukinyo brother yukinyo.
Kama tungeaibikia ndugu Bernard wakati ule,
Kibalonu ngweny so kibal ngweny en olino kowektagei.
wale wengine ambao walifanya tabia zingine na wakarudi nyuma, ukisoma katika kitabu ya Yeremia,
If you read in the book of Jeremiah, the word of God says there were also not, it was not just beginning on the middle. There were some people in the time of Moses.
yaani neno la Mungu haijaanza hivi karibuni, ilianza, inasema hata wakati ule wa Musa,
And they were coming
na walikuwa wanakuja na wakirudi nyuma,
and turning back. Even in the book of Ezekiel, the word of God says some turn back even to worship the sun.
hata kitabu cha Ezekieli. Na wengine inasema hata wengine waligeuka na wakaabudu jua.
They left the word of God, they left God whom they saw.
Waliachana na neno la Mungu wakamwacha Mungu ambaye aliwaokoa.
But unto the elect,
Lakini kwa wateule
those who are kept
ambao wamelindwa kwa uwezo wa Mungu
by the power of God, they reach the promised land.
walifika mji wa ahadi.
People who follow Moses,
Watu ambao walimfuata Musa,
they follow Moses
walimfuata Musa
until some time
hadi wakati mwingine walipokuwa wakizunguka,
while they were going round, they were going and saying, "We love the prophet, we love the prophet, we love the prophet, we love the prophet."
walikuwa wanaenda wakisema tunampenda mtu nabii, tunampenda nabii, tunampenda nabii, tunampenda nabii.
Alafu anaacha njia, anakuja tena, anarudia, "We love the prophet, we love." Walikuwa wanazunguka tu wakirudi kwa manabii, wakitoka, wakirudi kwa manabii until they die.
They were going round, reaching the prophets out, prophets in, out, until they die.
If you read the Bible, the word of God says only children
Ukisoma neno la Biblia inasema ni watoto pekee walifika ule mji wa ahadi.
reach that promised land. Joshua and Caleb and Jephunneh,
Joshua, Caleb na Yefune
they were following Moses keenly. Those are the ministers.
walikuwa wanamfuatilia Musa vizuri, hao ndio huduma,
And the children that obeyed them.
na wale watoto ambao waliwatii wao.
So up to this day, there are people who are hanging around.
Hadi siku ya leo kuna watu ambao wananing'inia, wanazunguka pale.
But we thank God because we are not hanging around.
Tumshukuru Mungu kwa sababu sisi hatuko hapo kando tu.
We are not even living among the bush. We know what we want.
Tunajua kile ambacho tunafuata, tunajua vizuri.
Kingen komie. Taki kamwa Jehova tupchosiek.
Kama si Mungu, enyi wadogo, ambaye alituona
Nekikerech akoyanech kole kitonondosi koboto ng'olyondenyin ko kimokimi.
akatuamini ya kwamba tutasimama pamoja na neno lake.
En biik chekikahangen around en
Kwa wale watu ambao walikuwa wamezunguka, walikuwa wamekaa tu hapo pembeni,
So we really thank God for you, brother.
Twashukuru ninyi wandugu wahuduma wa Injili
And the ministers of the gospel. Chemowekse
ambao hawarudi nyuma kamwe.
tebutiet any koni.
Swali ni hili: je, uko tayari kurudi nyuma?
Ichobot iweke? Iyongeni aweke?
Je, wewe ni yule mwenye ako pembeni hapo tu?
We are not you are fishing.
Kuna wale ambao ni wazururaji, sisi tuliwaacha hao kule nje.
We need to serve God fully, fully and be dedicated and serve God fully.
Tunafaa kumtumikia Bwana kwa ukamilifu na tuwe tunalenga kwa mioyo yetu yote, kwa nafsi zetu zote,
With all of our hearts. With all of our souls. Akemete chesanetab moita.
na tuache mchezo.
Ndakimo, ndakitong kwetu komomi komomi.
Kama huyu ndugu angekuwa anacheza, singekuwa.
I read the scripture.
Nitasoma andiko.
Ng'o nemuche komeng'is ak maat okwek? Natebak.
Ni nani awezaye kuishi pamoja na moto?
Ng'o nemuche komeng'is ak maat?
Nani anaweza kuishi na moto?
Ichut mat ak imeng'isie ma ibur ine koibaibait.
Yaani ukae ndani ya moto uishi, ukae pale ukifurahi.
Let me show you who is able to abide in the fire.
Acha nikuoneshe yule mwenye ako na uwezo wa kuishi kwa moto.
Ukiniona sasa nimesoma Biblia niko karibu na
You see me reading the Bible, I am about to end.
The word of God is so quick.
Neno la Mungu liko na upesi zaidi.
Kole chep chep.
Nasema kuna upesi, inaenda upesi
Ako kiyoe en chokchinet.
na inatenda kwa upesi.
Okay, kaisokere.
Hebu nimwangalie.
Angen ale kochopchigei kabisa.
Najua mmejiangalia vizuri.
But imisen the target. Memisen the target. I pray that
Usikose malengo.
in Isaiah chapter 33 verses, let us begin from verse 13.
Kitabu cha Isaya sura ya 33 tuanze mstari wa 13.
When Brother Bernard was talking, God gave me this word and I rejoiced greatly.
Ndugu Bernard alipokuwa akizungumza, Mungu akanipa hili neno na nikafurahia zaidi.
I may touch some other part a little bit,
Nazungumzia mambo mengine kidogo,
but this blessed me.
lakini hili lilinibariki.
Let us read.
Na tusome.
Wait for me. We have two Bibles here.
Kuna Biblia hapa mbili
We wanted to agree with the brother which language are you going to use?
na tulikuwa tunafaa
Mimi niko na ya Kikale hapa na niko na ya Kiingereza hapa. Na najua sisi huko somea watu wa Kikale sana sana.
siatumie Kikale.
Sawa.
Ako sawa.
All right, thank you.
Asante.
Wewe
Najua ninyi ni wakubwa, nyinyi ni waheshimiwa na mimi ni mtumishi.
Thank you.
Asante.
So in Kalenjin, Isaiah chapter 33 Isaiah kurgatab 33 koitetab 13.
Kwa Kikale, Isaya sura ya 33 mstari wa 13
Komwoe kole
inasema hivi:
okas okwek cheoloen kit nekiyai nekiayai ak okwek cheonekiten
sikieni ninyi mlio mbali mlivyoyatenda na kwangu,
ong'any Kamuktaindenyu, ong'any kamukenyin ye kamukenyin.
kirini uweza wangu.
Iyweisie kiptengekinik chemi Sion, kikonam botanet chemoiywei Kamuktaindet.
Wenye dhambi walio katika Zayuni wanaogopa, tetemeko linawashika wasiomcha Mungu.
Ng'ololen akobo Sion,
Inazungumzia kuhusu Zayuni, inazungumzia sisi wenyewe,
ng'ololen akobo echek, ng'ololen akobo lagokab Jehova.
inazungumzia watoto wa Mungu,
Kole iyweisie
ya kwamba wanamcha,
kiptengekinik.
wenye dhambi wanaogopa.
Angen ale kele kiptengekinik kongen ine kiptengekiot kole une.
Najua ikisemekana watenda dhambi, mnajua mtenda dhambi yako aina gani?
Praise the Lord Jesus.
Siku Bwana Yesu
Kole okas okwek cheoloen ak cheonekiten.
amesema, sikilizeni ninyi mlio mbali na wale walio karibu.
Kisib kokerech ng'olyotab Jehova kokikiloen.
Neno la Mungu lilituangalia tukiwa mbali,
Akot nyokokerech kora kingokakemwa.
Kotab Jehova.
Na ikaja kutuona tulipofika nyumba ya Mungu.
Ako moche any kekas ng'olyotab Jehova.
Na inataka basi tusikilize neno la Mungu.
Echek chekiiwech kainenyin.
Wao
Echek neimuche komeng'is ak maat?
Ikasema, ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Amwowok neimuche komeng'is ak maat.
Niwaambie mtu mwenye ako na uwezo wa kukaa na moto ni kina mama peke yao ama kina dada, kwa sababu kila wakati wanakaa hapa karibu na moto.
Chepkamatinik icheket. Amun kobo kora komi ak maat. Kimong'o kongoi tupchosiek.
Hata wandugu hawana shukrani.
Ikonye imeny ak maat.
Unaweza kaa kwa moto.
Okot chepkamatunik choton ko momenye ak maat ako matiny korubekei.
Hata hao kina dada hawezi kaa pamoja na katika huo moto, kwa sababu hata wakiwa karibu
Ngomi tugul kobo kora koribekei, ribe komalolyo eunek nomen kamata tuguk.
kila wakati huwa wanajichunga, wanachukua sufuria kwa hiyo kamata.
Amun bele biik. Bele biik maat.
Moto unachoma, si rafiki yako moto, si rafiki yako.
Mo chorweng'ung akinye maat. Kateben ng'olyotab Jehova kole ng'o neimuche komeng'is ak maat?
Neno la Mungu limeuliza ni nani awezaye kukaa na moto?
Ongekas o.
Tusikie.
Ng'o, okay. Ng'o en echek neimuche komeng'is ak maat
Yeah.
echek any.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketao milele?
Ako ma maat buch, maat neikesu.
Na si moto peke yao, ni moto ulao.
Kole ng'o en echek neimuche komeng'is ak maat nelole koikeny?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketao milele?
I like that. Thank you. Thank you. Thank you for the fire.
Asante kwa sababu ya moto.
Kongoi tupcho.
Si ushukuru ndugu, ama hutaki?
Anan memoche? Kaimwen kararan kakonu biik chemuche komeng'is ak maat ko chepkamatunik.
Umeogopa? Si niliwaambia wale ambao wako na uwezo kukaa pamoja na moto ni wale kina dada.
Kararan maat amun ikesu.
Moto ni nzuri kwa sababu inachoma, inamaliza.
Kasomanwech amdoindet ng'olyot nekamwa kole ki ng'alalenyon ko kibo kokoikoisiet anan kobo ng'olset.
Mhubiri ametusomea akasema ya kwamba maneno yetu iko ni ya kupembeleza ama ya udanganyifu ama ila.
Ngot ko kinyochi ng'olyot nekikaikai amabel tuguk.
Kama neno lilikuja ambalo lilikupembeleza na haikuchoma mambo, mimi nimekuja ambaye vitu vyake vilichomwa na moto.
Kanyon konyo. Kanyon en nekibel maat, nekibel maat, kibel maat tuguk kosib. Makoi kotebi tuguk chekokinde maat komachotyo kololyo kobetyo kobek. Kobek.
Vitu ambavyo viwekwa kwa moto haitabaki hivyo, itateketezwa iishe.
Kobek. Amo imwae nekorubekei imwae nekorubekei lechi yon mololyo tuguk ko kakonyo any nekilolyo chechik amo kotor kololyo chang kobo.
Nataka umwelezee mwenye ako karibu nawe yule, kama mambo ya vitu vyako haikuteketea ishe, kuna yule mwenye amekuja ambaye yake iliteketea ikaisha.
Kolelen okwek tupchosiechu, tupcho kolelen okwek nee neyoe tuguk komobois komie kou en tamirmirietab Jehova nekikotobonwech Jehova kobois en echek ii. Kolelen ma tuguk chemololyo. Anan obwote ole nee?
Unasema ni nini ambacho kinatukataza basi mambo yasitendeke jinsi vile inafaa?
Ama noton
Ni kwa sababu ya mambo hayakuteketea yote.
Mololyo kingetorchi maat komong'u kora. Tomo aker tuguk chekibele ma mololyo.
Sijaiona mambo ambayo vitu ambavyo vinateketezwa na haiteketei.
Kimoe kolyan okwek?
Inataka ifanye nini? Iteketee.
Kateb osinye ng'olyotab Jehova kole ng'o en echek nemuche komeng'is ak maat
Neno la Mungu limeuliza nani kwetu ambaye anaweza kukaa kwa moto ambayo inawaka?
nelole? Akoketyi kora ng'o nemuche komeng'is ak maat neikesu?
Na ikauliza tena mara ya pili, nani anayeweza kukaa kwa moto ulao ukateketea milele ama ukateketea?
Inendet newendote en imanda
Ni yeye aendaye kwa haki,
ak kong'ololi chelititi.
anenaye maneno ya adili.
Oamuno tupchosiechu.
Kwa hali gani wadogo?
Nibaibaitu.
Si ufurahi?
Nibaibaitu.
Si ufurahi?
Tomo
Bado unanena yale ambayo imeenda kombo.
Oamune en yon.
Kwa hali gani wadogo?
Meng'ololi kora chelititen.
Si unanena yale yako nyoofu?
Komi yukin.
Na wakati ule
Kiib ne choton any chekimwa kole
yale ambayo yako nyoofu ilienda wapi?
kitar ng'olyotab Jehova.
Neno la Mungu lilimaliza.
Ngot ko matar
Kama haikumaliza, acha niwaambie siku ya leo, Kama kuna mtu mwenye ilikuwa imeenda hivi, ikaenda hivi na ikaenda.
konon amwowok ra. Ngot komi Chito nekikole See now what the word of the Lord has done.
Ona basi neno la Mungu vile limenitendea.
Because of this man of God.
Kwa sababu ya hawa watu wa Mungu.
Who directed us to follow the right way.
Nataka ukuwe makini.
So that the word will help you.
Ili neno likuchukue.
Kitot kosarech isinye mait kinginome ak echek.
Hii moto ilikuwa kali hata nasi tukianza.
Kingebe kekas ng'olyotab Jehova kelechi kiyobu ano ko?
Tulipokuwa tukienda kusikia neno la Mungu,
anan kenyone kityo kilobubukei kityo ak ilobotu kanisa.
Tulikuwa tunaulizwa, umeenda kwa maombi ama umekuja tu kanisani?
What you want to say?
Pea nafasi aweke kwa Kiswahili vizuri. Wengi hawaelewi.
Weka Kiswahili. Na useme vizuri.
Na upe nafasi, nataka hiyo neno ni kubwa, nataka wasikie vizuri. Naona hawapati
zaidi. Oh, thank you. Akolya koechen ane
Nimesema ninyi ni wakubwa, mimi ni mtumishi tu.
Ng'o nemuche komeng'is ak
Ni nani awezaye kuishi na moto?
In the beginning of this gospel, I would read the book of Mark chapter 1.
Ningesoma kitabu cha Marko sura ya 1, mwanzo wa Injili.
The word of God came to us with power and authority.
Neno la Mungu lilitujia kwa uweza na mamlaka.
You couldn't come even to the meeting with komalititu kora yon momoe kolititit.
Mtu ambaye hakuwa nyoofu hatakuwa nyoofu asipotaka yeye mwenyewe.
Kokikochi ng'olyotab Jehova.
Hata akiwa amepewa neno la Mungu.
Amoche tupchosiechu kelititit.
Nataka wandugu tuwe wanyoofu.
Sikimuch kemeng'isien ak
Ili tupate kuishi na moto.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amina.
Kole chito nemeng'isie ak maat ko nelititi orenyin.
Imesema Mtu mwenye anaweza kukaa na moto ni yule mapito zake ni nyoofu.
Kole oret. Jeiso ko kinyo ko oret.
Yesu alikuja akiwa njia.
Lakini kimorwai sikebunot ketiakat ketiakat amun oret.
Si eti alilala ndio upate kupita juu yake eti kwa sababu yeye ni njia.
Kiik chito nekitonon ak kobor ele kisiptoo tononet.
Ni alifanyika kuwa mfano, mtu alisimama vizuri na akadhihirisha, akaonyesha jinsi vile unafuata njia.
Akonam ketit akolenchi chekiyokto chebo kila Petero,
Akashika mti na akasimama na akakuwa wa kwanza.
Kole men and brethren.
Na akasema,
That is the book of Acts chapter 2.
Wandugu na watu.
Kole mabokityo bichuto ko sait 3.
Hawa watu hawakulewa, bado ni saa 3.
Kikomiten betutab Pentecost kolelen en kot nebo barak.
Yaani ilipokuwa siku ya tatu walikuwa tayari kwa nyumba ya juu.
Kikakobek
Yaani walikuwa wamemaanisha.
Kakorotyi kelyekwak bekyinetab logoiwek kobore kityo.
Yaani walikuwa wamefungia miguu zao, tayari walikuwa wamefungia miguu yao
Kobore tome ketit kolyonchin.
Waliposhika mti walikuwa wanafanya nini?
Konamatunen kabisa.
Wanapokeza.
Akonyone okas, okas bichu.
Na akaja akasema, "Sikizeni enyi watu."
Chekiyobu Judea.
Ambao walikuwa wanatoka Yudea, Samaria, Yerusalemu.
Kole chito ko sait 3, tomo
Akawaambia, "Bado ni saa 3, hawa watu hawajalewa." Walishika mti vizuri.
Kinamto ano ketit inye?
Na wewe ulishika aje, ulipokeza aje mti kwa huduma wa manabii na mitume?
Hallelujah.
Haleluya.
Tupchosiechu onam ketit komie.
Enyi wandugu, shikeni mti vizuri.
Onam komie.
Shika mti vizuri.
Onye boisiet.
Kazi inatusubiri.
We are waited.
Tunangojewa.
Ki chekiyoche.
Sisi ni wenye deni.
Okere bororiosiechu.
Unaona hawa mataifa?
Ong'etu okwek.
Ninyi peke yenu mtabaki.
Ak omwa yetunet nebo Kiptayat.
Na mwanze kutangaza basi wokovu wa Bwana.
Yon kemuitechi ng'oliondo.
Ukivumilia hili neno.
Ak okas it chendoiwok.
Na mtii viongozi wenu.
En imanda.
Kwa uhaki.
Kole inendet ne litit orenyin.
Yeye ambaye njia zake ni nyofu.
Wow, ak kwendote en imanda.
Na anaenenda kwenye haki.
Ak kong'ololi chelititen.
Na mazungumzo yake yananyooka.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Bwana. Nimemalizia. Iko namna gani?
Hebu rudia kusoma kwa hiyo ya Kiswahili.
Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, na ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma.
Okose? Kole neesio ne okwek. Somanet akobo Kipsigis, inendet newendote en lititindo ak Ako ng'ololi chelione chelitit. Noburu ong'ololitoi en okwek.
Inendet newendote en imanda ako ng'ololi chelititen, inendet nesose kelunetab sastaet, nemonome tugukab kakaikaet, Netime itikyik simakas akobo korotik ak netuche konyekyik simoker yoityet.
Chekikoikoe. Ndanamwowok
Kwa Kiswahili, ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu.
Kokas komie.
Mmesikia vizuri?
Inendet nemokiongoi.
Yeye ambaye hapewi rushwa.
Ingen ile kikeongan okot sikobut chito en kanisa ko kiyoyokwe.
Ndio mtu aanguke kanisani, yaani aache injili ni kwa amepewa kitu kidogo.
Ak kibong notisiek.
Na yaani
Ak kele, nakupenda.
unajua Nakupenda.
Niko na
Acha. I have money. I have something.
Nitakuchunga sana.
I'll keep you.
I really love you.
Nakupenda zaidi.
Nataka nikupee shilingi ngapi?
How much do you want? What do you need?
Konam tupchet nguno koker kune.
Ndugu anaanza kuangalia chini. Kuandika chini.
Hapana.
Mauno, si kama hiyo.
Hapana, hapana, ndio. Akoesio kotor ko akoesio nian keongononu pole pole, pole pole, pole pole.
Yaani anakataa mbeleni, lakini kidogo kidogo anaongwa, anaongwa mpaka akakubali.
Komatakomuch komeng'is ak ng'oliotab Jehova.
Na hakuweza basi kuishi na neno la Mungu.
Omeng'isie ak ng'oliotab Jehova.
Ishini pamoja na neno la Mungu.
Nemuche kotar makutik chebo borto. Kotar ot ng'alalet neng'olole nemalitit.
Ambaye iko na uwezo wa kumaliza mazungumzo yako ambayo si nyoofu.
Inendet neibut ko ng'alalutik chemalititen.
Ambaye kinachoangusha mtu ni mazungumzo ambayo si nyoofu.
Why am I talking about that?
Mbona basi nazungumzia hilo?
I'm talking like that because
Nazungumza kwa sababu hiyo, kwa sababu gani?
Kietwech bichu ko kiki barnotik.
Hao watu walituinua tukiwa vijana.
Most of you.
Nataka yaani, najivunia.
Kitomo ot akes.
Hata kabla hajaoa.
Kiit okot kasarta nekimoche kekese komomi nekitun.
Ilifika wakati wa kutaka kuoa, wenye kuolewa wakakosekana.
Kituten chepkamat nia.
Kina dada walikuwa wachache.
Ako makiba keongan dada chebo sang kele sinyon amut konyon kosik.
Na sikwenda kuonga yule wa nje eti ndio nimlete ndani.
It is from hell and it is going to hell.
Hiyo ndio roho ya mapepo inatoka kule kuzimu na inarudi pale.
Iongoni.
Unaenda kuonga shetani.
Sinyomenye kotab Jehova.
Ndio mpate kuishi kwa nyumba ya Mungu.
Matebi.
Hatakaa.
Kemuite.
Hataishi. Tulivumilia.
Kokonech Jehova neyome.
Na Mungu akatupea yule ambaye anastahili.
That is the book of Proverbs chapter 31, verse 31.
Na hiyo ndio
Kole ng'o ne imuche konyor kwondo nelyonunot?
Mungu aliuliza, ni nani awezaye kupata mke anayestahili?
Kongen kwondo nenyolunot?
Unajua mke anayestahili?
Ko netonone en imanit.
Anayesimama kwa haki.
Newendote en imanda.
Anayeenenda kwa haki.
Nemokiongoi.
Ambaye hawezi ongwa.
Iongani sikitunin.
Eti unaongwa ndio upate jiko ama uolewe.
Anan iongani situnisie.
Ama unahonga ndio upate mke.
Memenye ak chonde tukucho.
Hautaishi kwa moto, utaishi kwa moto unapopenda haya.
Wewe tupchani kitot kotar.
Huyu ndugu yaani alikuwa mkali zaidi.
Oh, kimaketinye. We have to believe.
Na hatungekuwa na semi lolote, tulikuwa tunaamini tu.
Until the time comes.
Hadi wakati uliofika.
So kingenyoru kasarta neyamgei.
Tulipopata basi nafasi ambayo ilitosha, wakati uliofika,
Kekas it kora.
Tukawatii ama uliofaa tukawatii.
Anyone kateb ale ng'o nemuche komeng'is ak maat.
Ninarudi, ni nani awezaye kuishi na moto? Msiende mbali.
Komutech kora kotor kole kayamach raini kesa.
Akatupeleka mpaka ikafika wakati akatuambia imetosha, sasa umefika.
Ne noton nemuche korib lagokyik komie ak korib konyin.
Yule ambayo ako na uwezo wa kulinda boma lake, ako na uwezo wa kulinda watoto wake.
In the book of First Timothy chapter 3.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3,
Komwoe ng'olyotab Jehova kole,
neno la Mungu lasema ya kwamba
ko ngot komamuche korib chi konyin, ko newaya kosir neliana nemayan.
Yaani mtu asipokuwa na uwezo wa kulinda boma lake ni mbaya zaidi ya muumini.
Kingokakoit kasarta nekiyamgei.
Ni mbaya zaidi ya asiyeamini. Ilipofika basi wakati
Kenyoru chekiberurwech.
iliyofaa, Tukapata wake ambao walitubariki.
Kiberurwech tupcho amdoindet.
Yaani mhubiri alibariki wale wake ambao tuliwapata.
Komas kalyet.
Na amani ikaja.
Amu komuchi komeny ak maat kokonin maat akine logoek chekororon.
Kwa sababu uliweza kuishi na moto, moto ukakupa matunda mazuri.
So kimeng'isie komie.
Tunaishi salama tukiwa furaha.
Kiberurwech maat.
Kwa sababu moto ulitubariki.
Anan mongen ole kotko mabun tuguk maat komakiame?
Ama hamjui mambo ama chakula isipopitia kwa moto hutakula?
Amos.
Utakula kweli?
Ako oame okwek.
Na mbona mnakula nyinyi wandugu?
Ongobun tuguk ne okwek?
Mnaacha mambo ipitie nini? Moto. Yaani kile kitu kinaendelea siku hizi, ameniuliza katizi ndugu, nikamwambia sijui, akaniambia kile kinaendelea inasema.
Namwaun raini.
Acha nikwambie siku ya leo.
Ngokas any amdoindet.
Acha mhubiri asikie.
Tomo inam hatua.
Hata kabla hujachukua hatua moja.
Ko kakiit akinye ilenchi koimwoe amdoindet korok.
Hata nao ukifikiwa unamuuliza, umemwelezea mhubiri kwanza?
Imeng'isie any ak maat.
Utaishi basi na moto.
Ak itonon.
Na utasimama.
Malulin kiy age tugul.
Hakuna kile ambacho kuna uwezo wa kukuangusha.
Inoni ko soruneng'wong, kikesorbech.
Hii ni kwa ajili ya wokovu wenu, tumeokolewa na tumesimama.
So amune simakimwoun?
Ni kwa nini basi tusiwaambie?
Komwoe tupchosiek amut en lang'at, tuyet nekokitun en lang'at.
Nilikuwa nawaambia wandugu jana jioni.
In the book of Psalms chapter 78.
Katika kitabu cha Zaburi 78.
Komwoe verse 3 kole kimwochini chuto lagokyok amu kingen.
Yaani inasema kwa sura ya 3 mstari wa 3 ya kwamba tunawaambia haya yote watoto wetu na hatuwafichi.
Tuguk chekikoyoiwech Jehova.
Mambo ambayo Mungu ametutendea.
Sikeboiboi raini.
Ili tuwe na furaha siku ya leo.
Kinyoru kalyet en eunek chechok.
Tulipata amani kwa mikono iliyo sawa.
Sikemuche ketonon ak ng'olyotab Jehova.
Ili tuwe na uwezo wa kusimama pamoja na neno la Mungu.
Nebele biik.
Ambaye inachoma.
Ana tom kobel tupchosiek chon kobun yon?
Ama itachoma wale wandugu ambao wamepitia hapo? Mko sawa?
Vincent, uko sawa?
Ndugu.
Ama unaachia kando. Praise the Lord.
Sifu Bwana.
I'm talking this so that you can keep yourself holy.
Nazungumza hili ili ujichunge kuwa mtakatifu.
Even physically you will be clean.
Hata kwa mambo ya kihalisia utakuwa safi.
Kiko careless sijui wale
Yaani wandugu wanatembea tu bila kujilinda.
Ak ongo kidogo tu.
Na ongo ile kidogo tu.
Kaesio sirutik.
Maandiko imekataa.
Anan kachamda?
Ama imeruhusu?
Koyanwok.
Imewaruhusu.
Chito nemeng'isie ak maat.
Mtu mwenye ako na uwezo wa kuishi pamoja na moto ni yule mwenye hawezi ongwa.
Nemaname tugukab kokoikoisiet.
Ambaye hawezi shika vitu vya hongo.
Nelyochin itikyik?
Mwenye anafanyia nini mikono yake?
Nelyochin itik?
Mwenye anafanyia nini mikono yake, masikio yake?
Lyochin itik?
Ana
Mwachin amdoindet.
Nekere itikyik.
Uon ngeker kouon kakiker kele ketim itik.
Yaani ni kama ukifunga ni kufunga hivi tu. Ni kuziba.
Timo itikuk.
Hebu ziba masikio yako.
En tamirmirik chesamis chebendote en ng'wony.
Kwa roho chafu ambazo zinaenenda ulimwenguni.
You must know the spirit that you have.
Unafaa fahamu roho ambao uko nayo.
If it is the lust of the lust,
Kama ni ya tamaa,
ibu konyo tai.
Ulete hapa mbele, usifiche.
Ikulkulchinotikei taban inyegei.
Eti wewe unabeba roho peke yako.
Kokoibin.
Itaenda kukupeleka, itakupotosha.
Kanateb so anai ole unyote tupchosiek tugul.
Acha niulize, ndio maana wandugu wanaficha.
Who among the brethren has come and told the preacher, please, kabara borto ne, toreton ine, koiwon amdoindet kwo
Ni nani kati ya wandugu ambaye amekuja kumwelezea mhubiri, niombee, tamaa za mwili yangu imenisumbua?
Be honest, let us be honest, brethren.
Yaani kuwa huru kabisa ama kuwa
Come and we pray for you to cast out those demonic spirits.
Kuja tukuombee, tukemee hiyo mapepo, roho za mapepo,
Aina yoyote, aina yoyote ya ile mapepo.
All diverses of spirits.
There is in the book of Timothy, Second Timothy chapter 4.
Iko katika kitabu cha
Lust of money, lust of eyes.
Timotheo wa pili mstari wa 3 inasema tamaa. Hasa hapa imesema
Kole netime itikyik simakas akobo korotik ak netuche konyekyik simaker yoityet. Ibwat kotatestai korom.
Acha itoshe hapo, nisiendelee, Sitasoma, Acha niache.
Masomani. Makachini. Amun kikiyanech.
Tuishi pamoja na moto.
Kole nekere konyekyik simaker ne kwe.
Mwenye anafunga macho, anafunga macho yake asione uovu na asibe masikio yake asisikie.
Akotiny itikyik simaker tumdaetab korotik. Onai ole korotik chebo Jesu Kristo chekikitumda ko kiyamech kounenech cholwokik, koundowech cholwokik.
Jueni ya kwamba damu ya Yesu ambayo ilimwagika ilitutosha ikaosha uovu wetu wote.
Mamiten tengekto okot kitikin neking'et komaiun korotikab Jesu kingiyan logoiwek chemiach.
Na hakuna dhambi iliyobaki hata kidogo tulipoamini ambaye damu ya Yesu haikuweza kuosha.
Siketebye kole
Tuko tayari Tukisubiri siku ya kushika.
kokonye betutab konam. Ngobore toke Tamirmiriet Netilil.
Unaposhika tu Roho Mtakatifu, Petro.
Peter. And before Jesus was asking, Peter and the 11.
Na baadaye kabla Yesu alikuwa anauliza Petro na wale wengine 11.
Peter and
Petro na wale wengine 11.
Now, komwoe nee Tamirmiriet Netilil?
Sasa Roho Mtakatifu inasema nini kutuhusu?
The prophets and apostles.
Manabii na mitume na na
And Mimwa and
na si useme tena.
Bore Tamirmiriet Koboisien chekairotyi bekyine
Inasema hivi, inafanya hivi. Roho inafanya Itumie miguu yako ambayo umefungia
to serve God.
Utayarisho wa
Amen.
Amen.
Obekechine tupchosiek. Kokas ele kamwa Ele kibekechito ropta kokere ele kibirto ropta kakwendi.
Kuwa tayari. Yaani nilikuwa naona vile walikuwa wananyeshewa wakienda.
Kokere uon kanam ingo
Wameshikana nguo wakienda.
Kele kiakeru si imuche konyek mekere.
Unajua Ukilala unafunga macho, huwezi ona njia.
Ako kimwa the prophet of God kole kele kibendi akichek kemoi koru chito en oret koitonon ak koru Ko kotonon ak Kokiru chichoto kikuren Kiru ne chichoto?
Yaani nabii alikuwa anasema kuna mtu alilala njiani. Alilala njiani wakitembea, walikuwa wanatembea, wakatembea, wakatembea kidogo, mtu amelala akisimama. Akasema sijaiona mtu akilala akiwa amesimama, lakini tulitembea hadi tukakosa mtu, kurudi tukampata amesimama akiwa analala.
Koro chichi ano?
Alafu yule mtu
Awo tonon
kumbe amesimama akilala, anang'orota.
Kole kimil kabisa the prophet.
Yaani ikamshangaza, ikamfanya
Komwa brother Bernard akere kokanam ingo uon kanam
Na ndugu Bernard vile alisema, nikaona ni kana kwamba walikuwa wanashindana. Mungu.
Ako kikorotyi kelyekwak bekyin.
Na walikuwa wamefungia miguu yao utayarisho wa Injili.
They were Ou noton nguni tupchosiek.
Ni sawasawa ninyi wandugu.
Praise God.
Sifu Bwana.
Ki chekiyoche.
Sisi tu ni wadeni.
Kimoche keyai boisietab Jehova kotakimuch.
Tunafaa kutenda kazi ya Mungu angali bado tuko na uwezo.
Kemekechi notupcho.
Tumaanishe
Amwa mwa norwekei le kemekechi.
tukiwa tayari.
Let us be determined. You are not telling your neighbor.
Maanisha, uambie ndugu yako.
Imwoe iman.
Siwaambie.
Leni kemekechi.
Ambia tumaanishe hii kwa Injili.
Bokokyi maat kobel tuguk tugul chetinye.
Achia moto iteketeze kila kitu ambao uko nayo.
Leave it to the word of the Lord.
Achia neno la Mungu.
Leave it.
Achia.
Take your burden to the Lord and leave it there. Take your burden to the Lord.
Take your burden to the Lord and leave it there.
If you trust the name of the Lord, he will surely take. Take your burden to the Lord and leave it there. Leave it there.
Leave it there.
Take your burden to the Lord and leave it there. If you trust and never fail, he will surely care for you. Take your burden to the Lord and leave it there. Leave it there.
Leave it there.
Ano? If you trust and never fail, he will surely. Yon metomchi. Kot komi chekatomchin en ireu kole okero nukoni okero
Kama kuna wenye walikuwa na shaka hapa eti wanione, tazameni.
kimokingen kabisa kele mi Mungu bana, lakini kiyai Jehova.
Hatuko tunajua tutakuwa kitu mbele za Mungu.
God has done it and he continue doing.
Mungu ametenda na anaendelea kutenda.
Matitomchi ng'alechu, tomchin any alak, momokeke metomchini sobet yon kawo sobet kokeru itomchi, lakini makitomchi chu.
Usikuwe na shaka kwa haya maneno. Kuwa na shaka kwa maisha yako ile ingine, lakini usikuwe na shaka na hii.
This is sure.
Hii ni hakika.
In First Timothy, the word of God says, 1 verse 12.
Katika Timotheo wa kwanza 1:12 neno la Mungu nasema,
The foundation of the Lord standeth sure,
msingi wa Bwana umesimama imara,
having this seal. There is a seal that God knows his.
ikiwa na muhuri hii ya kwamba Mungu anawajua walio wake.
Ko ng'o noto? Mian okot ng'olionoto okot yon kametia ng'alechu, iyan okot ng'olionoto aleni.
Siuamini hilo neno peke yake. Kama umekataa maneno yangu, siuamini hilo neno peke yake.
Praise God.
Sifu Mungu.
Itonon ak lumeiwondoni.
Simama pamoja na huu msingi.
Ne kimwa kabisa Jesu kole kialumde. Kimwa Petero Paulo kole kialumde lumeiwot ko atekindet neliana.
Yaani Paulo alikuwa anasema nimeweka msingi nikiwa mjenzi mwerevu.
Lakini nguni yeilumdoi ano? Ilumdoi ano non?
Wewe unaweka aje msingi?
Nyolu ilum kabisa en ng'omnotet. Ako ng'omnotet inye ko bichu bo Jehova. Ile ng'omnotonon
Unafaa kuweka msingi kwa hekima na uweke vizuri.
ng'omnotetab Jehova ko maotikab Jehova.
Hekima ya Mungu ni manabii wa Mungu.
Lumden komie en lumdanato.
Weka msingi vizuri kwa huo ujenzi
Kometwou.
na hutatingizika.
So finally, my brethren, I love you.
Mwisho wa ndugu, nawapenda.
When Brother Jonathan will come, brother,
Ndugu Jonathan akikuja, ndugu,
we will be together. We will give him company.
tutakuwa pamoja, tutampea,
If you don't tell us,
tutamsindikiza. Usipotuambia,
we will come by force.
tutashika kwa nguvu, tutakuja kwa nguvu.
Tutakuja kwa nguvu. Na ukicheza, ulitufunza tukuje kwa nguvu. Tutakuja na mlango.
Wewe
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
Oh, yeah, brethren, let us go together.
Ndugu ambao tulikuja pamoja, ikiwemo mimi.
Including this brother. Come, come over, come over, brethren.
Kujeni wandugu,
So that we finish once and
ili tumalize moja.
I am Brother David Ngeno.
Lakini unajulikana kama